Yeye awapaye Roho na kufanya miujiza kati yenu, je, afanya hayo kwa matendo ya sheria au kwa kusikia kunakotokana na imani? Paul anamwambia mzuri, na miracle zenye mliona katikati yenu, eske muliziona kwa sababu kulikuwa sheria zenye muliheshimia ama kwa sababu tu ya imani yenye muliweka kwa Mungu? Comprendre très bien, Paul anasema pale, miujiza haitendeki katikati ya Wakristu kwa sababu Wakristu waliheshimia regulation za religion. Hapana. Miujiza inatendeka tu kwa sababu tumeacha imani yetu kwa Yesu, na yeye mwenye miujiza anadetermine wakati ya kufanya miujiza. Mimi nasema hivi na mimi natia mkazo hapa kwa sababu Bakristu bengi baisha kuwa saba maibobo wa kukimbilia miujiza. Biblia inasema ya kwamba hizi ni masinye zitafuata walioamini. Haiko walioamini ndio watafuata hizi masinye. Hapana, Biblia haiseme vile. Si tuko na responsibility ya kufuata Yesu. Akili yetu yote tunaiweka kwake, imani yetu yote tunaiweka kwake kwa sababu ya wenye yeye iko na kwa sababu ya identite yake. Hapana kwa sababu tu ya miracle, hapana. Tunamwekea confiance yetu totalement na kujua ya kwamba yeye iko capable, yeye ndio anaweza. Maabudu yetu tunaidirige kwake, hapana kuwenye anaweza fanya, hapana. Miujiza kutendeka katikati ya watoto ya Mungu haiko resultat ya scenario yenye tuko tunaona leo mu makanisa. Oh, beta maboko, beta makolo, beta maboko, beta makolo. Hapana. Eglise zinaanza kuwa sasa salle ya gymnastique. Jua nini? Asema nataka miujiza. Kama unataka toka jasho, ende ku gym. Lakini vitu ya kiroho haiombe gymnastique yako, ase ndio Mungu atatenda.